Kutoa de-esser. Leo tunakuja tena kufundishana namna kutoa zile denoise. Nikisema denoise namaanisha zile
Maisha, maisha.
Hapa itabidi tutafute vocal nyingine kwa sababu au nitafanya kitu kimoja, nita create hapa folder nyingine atlaki, nitasema mono, alafu nita create namna hii ili sisi tuimbe kupitia mic yetu, ili tuweze kupata sisi zile noise. Ili tupate noise yatupaswa tuimbe, kwa sababu nipo nyumbani napiga vipindi nikiwa nyumbani, ina maana nitapata manoise ya kufurahia. Alafu tukiangalia sipo na mic ambayo mimi natumia kurekodi nyimbo za watu, nina mic tu ya kutengenezea vipindi. Kwa hiyo na mimi nitatuingizia noise nyingi za kutosha, na somo letu ndipo litakapoenda kuanza kukamilika, na wewe utakuwa unajua kabisa kumbe nini ambacho tunachokifanya, matokeo yanakujaje, utakuwa unaona matokeo yake yanavyopatikana. Okay, hapa ni kuimba sasa. Hapa ngoja ni seti mic yangu ikae sawa hapo, wala sitorudi nyuma, mimi nitasonga mbele. Okay, twende turekodi. Bado nakukumbuka sana sana, bado nakufikiria sana, oh sana, natamani siku zirudi nyuma ili nijirekebishe, nipite vizuri kwenye maisha yetu ya mapenzi. Kweli nilikukosea, najutia nilichokifanya, leo sikuoni, sina furaha. Okay, kama vocal ya kuanzia tumepata jamani. Kwa hiyo tukisikiliza hii vocal tutaanza kupata noise nyingi. Sikiliza hapo kwanza. Sikiliza. Bado nakukumbuka sana sana, bado nakufikiria sana, oh sana, natamani siku zirudi nyuma ili nijirekebishe, nipite vizuri kwenye maisha yetu ya mapenzi. Kweli nilikukosea, najutia nilichokifanya, leo sikuoni, sina furaha. Bado nakukumbuka sana sana, bado nakufikiria sana. Okay, sawa. Mimi cha kufanya hapa ili mambo yaende sawa, ili somo ulielewe vizuri, mic yangu hii ambayo mimi naitumia hapa sasa hivi, naamini kabisa inachukua noise nyingi za kufurahia. Kwa hiyo pengine wakati wa kukuonyesha wewe, wakati nitakapokuonyesha kwamba huu ni wakati wa kutoa noise, nahofia hutoyapata matokeo. Kwa sababu gani? Kwa sababu mic yangu hii inatumia kutengeneza vipindi, inachukua noise nyingi. Kwa hiyo unaweza usielewe kama noise zimetoka kwenye vocal yetu ambayo tumerekodi. Kwa hiyo cha kufanya hapa, nataka nizime mic, nipige kimya kimya kama sekunde kadhaa ama dakika kadhaa ili uweze kuelewa nini ambacho tunakifanya. Ila nitafungua huku, nitachukua plug kama mbili. Plug kama mbili ambazo zitatusaidia sisi kufix tatizo hilo. Nitachukua hii hapa. Hii inapatikana katika wave bundle.
Lakini pia nitachukua nyingine ambayo mimi waga naitumia sana hata wakati wa kuingiza vocal zangu. Nitachukua hii hapa na nitaiweka hivi. Nitazima hii alafu baadaye nitaiweka pembeni. Tutaanza na hii hapa to fix. Sasa naenda kuzima mic yangu. Utakuwa unaangalia hapa, nitakuwa nazima na kuwasha. Nikizima utazisikia noise, lakini nitakapokuja kuwasha hutozisikia noise. Twende kazi. Bado nakukumbuka sana sana, bado nakufikiria. Bado nakukumbuka sana sana, bado nakufikiria sana. Bado nakukumbuka sana sana, bado nakufikiria sana, oh sana. Bado nakukumbuka sana sana, bado nakufikiria sana, oh sana. Bado nakukumbuka sana sana, bado nakufikiria sana, oh sana. Natamani siku zirudi nyuma, ili nijirekebishe, nipite vizuri kwenye maisha yetu ya mapenzi. Bado nakukumbuka sana sana. Bado nakukumbuka sana sana, bado nakufikiria sana, oh sana. Natamani siku zirudi nyuma, ili nijirekebishe, nipite. Bado nakukumbuka sana sana, bado nakufikiria sana, oh sana. Bado nakukumbuka sana sana, bado nakufikiria sana, oh sana. Natamani siku zirudi nyuma, ili nijirekebishe, nipite vizuri kwenye maisha yetu ya mapenzi. Okay, tumefungua sauti jamani, tumeona. Alafu kwa vile sote ni maproducer, ndo kwa uzuri tumefundishana. Ulikuwa unaona kabisa ni kinyuti hapa, unazisikia noise, nikiwasha huzisikii. Kwa hiyo kuna hii hapa S1 NS1, lakini pia kuna hii hapa ambayo mimi niliiweka. Okay, kuna hii hapa denoise.